For the public consumption. Gen Man is here.
Imekuwa ni moment positive sana, hasa mwishoni mwa mwaka huu kwa rapper Kendrick Lamar kutokea State kutumbuiza kwa hapa Africa. Disemba 6 alihusu Kigali, Rwanda, BK Arena kutumbuiza mbele ya idadi kubwa sana mashabiki kwenye tamasha ambalo linaitwa Move Africa. And kitu positive ni kuwa weekend iliyopita huko South Africa, Pretoria, kupitia tamasha ambalo hufanyika mara tatu kila mwaka linaitwa Hey Neighbor Festival, msanii huyu alipata nafasi ya kujumuika na local artists wa South Africa kwenye lineup ya mwisho. Phase ya kwanza kuna wasanii mbalimbali ambao walihusu, ilikuwa ni Disemba 8, kisha Disemba 9 wasanii tofauti tofauti ambao ni wa South Africa waliweza kupata nafasi ya kutumbuiza. And kwenye phase ya tatu sasa Kendrick Lamar akaamua kuifunga hiyo phase kwa kufanya performance ya kibabe, na kama kile ambacho alikifanya Kigali, Rwanda, ndicho ambacho amekifanya pia kwa South Africa, Pretoria, ikiwa ni kwa mara yake ya pili kuzuru South Africa, Pretoria tangu mwaka 2014 kufanya hivyo, kipindi ambacho alikuwa akitayarisha tu pia Butterfly album. So hii ni kwa mara nyingine alihusu South Africa, si kwa ajili ya trip, hii ni kwa ajili ya performance. Na hizi ni picha pamoja na video matukio yote muhimu ambayo msanii huyu amefanya. Na kitu kikubwa tufahamu, Kendrick Lamar amerealize kuwa muziki wake ni mkubwa na unapendwa hata kwa hapa Afrika, na hii ni kutokana kuwa kila hit ambayo alikuwa akiperform mashabiki walikuwa wakiimba line to line, na kuna kipindi akawa hatumi nguvu, yani anaiacha tu mic on na mashabiki wanaimba ama wanachana ngoma zake. Tazama video hizi na kisha ushushe comment yako. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.